Tuko na wageni pia studio right now.
Yeah.
Niseme kupiga story na wajomba. Yeah, crazy like that.
What's up with wajomba, man? Tayari tuna mjomba, afu nyinyi ni wajomba.
Hawa ni wajomba.
Yaani kwa hiyo ni tukimputi yule Mrisho Mpoto together au Mrisho Mpoto wawili tunapata si mjomba afu wajomba.
Hiyo ni mjomba, akae peke yake tu. Kwa wakiwa wote watatu, wakiwa watatu.
Mjomba ni mmoja, yaani babu wa babu. Yaani why?
Wajomba.
Wajomba.
Wajomba imetokana na kwamba kushow love. Unajua mjomba hata nyumbani unavyosikia mjomba.
Eh.
Mjomba ni mtu fulani unaweza kumuingia, yani ni mtu fulani ambaye unamfikia kwamba ni as family, unajua kama familia unajisikia kabisa kwamba hapa naweza nikaongea na mjomba. Alafu pia unakuwa haikupi uoga tofauti na unavyosikia labda ni brother, kaka, unajua, au unasikia labda ni baba, unaona.
Kwamba mjomba ni muelewa sana.
Mjomba ni mwelewa sana eh. Naambia mjomba wangu, alafu pia wajomba imekaa namna fulani hivi ya kwamba unavyosikia labda wajomba wametimba.
Kwamba yani wazee wa
Kama watu fulani wazito.
Wazee wa
shughuli yani.
Eh.
Kazi, wazee wa kazi, wazee wa kazi.
shughuli eh.
Okay, fine. Mimi nikisikia mjomba au wajomba, pia mziki nauona kama utakuwa wa kijomba. Sijui umenielewa?
Eh, eh.
Yaani hauwezi kuwa ule mziki fulani watu wanataka dada zao, sijui nini, itakuwa ni ile kubum kubang wajomba yani huku ndio huo mziki tuutegemee.
Okay. Temo. Boom kabang, eh. Maviatu makubwa nini?
Hii muziki ambao tunafanya ni kama ni afro, yani ni afro. Tunaenda na tumebadilisha kidogo, lakini tuna base katika East Africa. Tumeangalia muziki fulani ambao wanafanya wakina Nonini kipindi hicho.
Yes.
Tumeangalia muziki ambao wanafanya wakina Nyashi, ambao mpaka sasa hivi Nyashi anagusagusa, lakini kama sasa hivi ka change kidogo, ka twist kidogo, unaona.
All right.
Yeah, kwa hiyo tupo
Kabla hujafika mbali, majina kujitambulisha.
mimi bana naitwa Daman ki artisti, lakini jina kamili ni kama Damian.
Naitwa Dama.
Damian.
Damian.
Damiani, Damiani Peter Mkumbukwa,
Eh, nice.
True that, true that.
unforgettable.
I like that.
Au unaweza ukamuita mjomba mwenye.
Hatari sana hapa.
Yeah.
Mimi unaweza ukaniita Newston.
Newstone.
Au mjomba Newston.
Ah, karibu sana mjomba Newstone.
Tunashukuru, tunashukuru.
Guys, kuna kabisa.
Oh, ni time ya kudondoka na mchongo sio? Yeah.
Something else nime notice.
Nice, great stuff, great, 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 great stuff kabisa. Lakini right now nataka kujua MJ Records, right? Ndo mko pale mazima, yani as in wasanii wa pale studio na nini, au ni ngoma tu tumefanya?
Sisi ni ukimaanisha kwa maana ya lebo, hatuko lebo pale, lakini tuko zaidi ya lebo.
Yes.
Tuko kwa sababu tuko ni familia tu, sisi na Mako Chali, Daxo Chali, okay, Eza Chali, Beef Chali, tumespendi muda mwingi, ni mwaka wa 5 kuanzia tumefahamishwa na tumefahamiana na wale mabwana.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukihang out wote, tuliintroducewa pale na Bwana Malo kwa sababu ni he's like a brother.
Kunawezekana soon pia tukawa tunaitwa Wajomba Charlie.
I know, right?
You know, yeah.
Wajomba.
Wale wote ni wajomba.
So tumeanza kufanya mziki because tuna hang out na watu wanaofanya mziki mkahisi kama, let's see how this thing goes, ama ilikuwa gaje?
No, actually mimi na this guy tumeanza kufanya mziki tukiwa wadogo. Mimi nimekutana na huyu bwana tukiwa darasa la 3.
Aww.
Tukaanza kufanya mziki since then. Tunaandika mistari, tukimaliza tunaenda kufanya kazi kwao, tukimaliza tunakuja kufanya kazi kwetu, tukimaliza tunaenda kuimba. Lakini baada ya hapo maisha yakatokea, mimi nikaenda kusoma uandishi wa habari, nikaingia kwenye journalism, nikafanya kazi kwa miaka 4, na huyu naye akaingia kwenye masuala ya shipping, akaenda bandarini, ni mfanyakazi wa bandari huyo bwana mnayemwona hapo.
Yeah. Okay. Nice. Nice.
Sasa hivi ameamua kuwa msanii sasa.
Lakini kipaji unajua kinakuvuta, kile kitu ambacho unakipenda kinakuwa kinakuvuta zaidi. Unaweza ukawa unaogopa umaarufu au upende umaarufu, lakini unajikuta unapenda sanaa yako unaoifanya zaidi ya unavyochukia umaarufu. Kwa hiyo
True that,
Yeah,
mwisho wa siku
talent, right?
that's a nice point though.
Ngoma inaitwaje?
nisogelee.
Nisogelee.
Yeah.
Na ni nani ambaye tumemlenga kwenye Nisogelee?
Nisogelee ni kuhusiana na kumuita mtu ili umpe vitu vizuri. Kama wewe una ladha zako nzuri, unajaribu kumuita ili umpe ladha na yeye akupe ladha, mjipendelee.
Aha, Vanilla Nisogelee.
Yeah.
Vanilla, sogelee.
Ladha ipi iko? Hebu ladha za kwenye wallet ama?
Huwezi jua nakupa ladha.
Inawezekana ikawa pia ni ladha.
Inawezekana msogelee vanilla hapa.
Ndo nionyeshe na kusogelea sasa hivi. Yaani nakusogelea.
Vanilla wallet hapa nisogelee.
Tibu onyesha kweli, onyesha.
Nisogelee wallet hapa.
Tibu,
Nisogelee.
Ile pale.
yaani nionyeshe tu rangi gani?
Sasa unaona sasa mambo hayo.
Msogelee kwanza.
Hiyo wallet yako ina rangi gani?
Wallet ni wallet.
Oya, mbona unafanya kumsogelea?
Ndani ina rangi gani? Ukute Tibu hai rangi anazo kama hizi hapa, hizi za kwangu hizi.
Okay. Inaweza huwa hazikaagi hizo.
Sitaki gold, sitaki hizi gold.
Hizo zinakaga kwenye gari.
Tibu hai.
Hizo hazikaagi humu.
Nataka
Basi utaki kumsogelea. Honori, hono, msogelee.
kama na hizi hapa mimi sizitaki jamani. Mimi nionyeshe tu something interesting, I'll come right now.
Don't worry, soon.
Tena I'll come in ways you won't.
Imagine. Okay.
Yes.
Tunajua Makochali inawezekana pia ndo ametengeneza hii ngoma. Je, kuna producer mwingine ambaye amegusa?
Hiyo ngoma imetengenezwa na zaidi ya Makochali. Biti amegonga Daxo Chali.
Okay.
Kwenye hiyo biti pia kuna gitari imepigwa na Norman amekuja pale.
Okay. Nice.
Alafu Makochali amekuja akafanya mixing ya huo wimbo.
Mixing. So kina Charlie wote wametia mikono yao.
Kwa Charlies wako kwa ndani.
Na video production.
Video production kuna mtu mmoja anaitwa David Kabati ndo ameidirect hiyo. The whole idea imetokana na crew nzima ya kwetu pamoja na kina Makochali pale na Daxo Chali wote, yani the whole family ya MJ na hata kwenye video wapo wote.
Charlie's eh. Oh yes, let's watch this man.
Ah, wanna see it.
Mgonga nisogelee hapo kwanza.
Hey.
Oya, mimi nimeshakwambia muda mrefu njoo hapa. Ibuka hatari, watoto kama wote, mitungi nini, yani ile sana tu. Noma mwanangu, noma nakwambia. Bana, kuna kitu kimepita hapa. Ngoja.
Nsogele, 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 nisogele, nisogele, nsogele, nisogele, nsogele. I want to be sober, mama soda. Nsogele, nsogele, nsogele.
MJ Records.
Mama soda. Hizo mambo zinavonesa, kisia zimenigusa, ifrusa sitaki kosa, nimenasa. Hizo mambo zinavonesa, kisia zimenigusa, ifrusa sitaki kosa, nimenasa. Ya pekee, nahitaji wa pekee, na pendo la pekee. Nisogele, nsogele. I want to be sober, mama soda. Nisogele, nsogele, nisogele.
Sogele, sogele.
Naam, kitu cha nisogelee right now mtaka kuicheki kupitia EastAfricaTV show ya 5SELEKT. Wajomba kama wametisha hivi. Mtu akiisikiliza kwa na asipopiga story na nyie for the first time anaweza akasema hawa jamaa sio Bongo, tuko na Wakenya hawa.
Nice one. Wakenya, yeah, they wana sound sana kama Wakenya.
Kuanzia zile melodies na vibes, beats zilivyogongwa na do you think kwamba inawezekana huu ndio ukawa ndo muziki wetu? Yaani kama muziki wa Wajomba sasa ndio ukawa ndo huu officially yani.
Wajomba wanaweza kufanya staili nyingi kiukweli. Na wewe sio mtu wa kwanza kusema kwamba ina sound ki Kenya.
Kweli.
The matter of fact, sisi tumeenda kui-release Nairobi kwanza huu wimbo last 2 weeks. Na wamependa sana, na wamejisikia kama ni wa kwao.
Unaweza ukafanya vizuri zaidi kule kuliko huku. Je, itakuwa ni tatizo?
Haitakuwa tatizo kwa sababu unajua ni wote ni ndugu, au unasemaje
Haitakuwa tatizo.
It's Africa baby, it's
mjomba
Yeah.
Yeah.
Africa, you know.
Swali la kizushi.
What a family.
Nisogelee.
Sawa.
Yep.
Kitu gani kinakufanya ukimkuta mtoto mzuri? Kitu gani kinakuvutia cha kwanza?
Kitu kinachonivutia cha kwanza, muonekano.
Ukoje? Hey, kauchora.
Muonekano.
Jamani, it always has to be.
Is no, it's not about that.
Yeah.
No, no.
It's
Yani muonekano.
mainly, you know, when it comes to guys, twende break.
Mbona kama
Ngoja, listen.
Twende break. Huo mchoro ushachorwa babu. Kila mwanaume anao.
amepiga hivi. Yeah.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen. Time ya kukill CHEMBA and time ya kukill chemba yetu ambayo iko mezani na iko very simple. Topic yetu ni nani ambaye uko tayari kujitoa kwa ajili yake, yani kusacrifice your life for that person.
Maisha yako.
Who is it? Who is it gonna be? Who's the lucky person? We wanna know right now.
Now would you die for the one you love?
So let me know. Wajomba, saidiane na hili hapa.
Tuanze na mjomba huyu.
Tuanzie huko eh. Ni nani ambaye uko tayari kutoa maisha yako kwa ajili yake?
Kwa kweli kwa sasa hivi naweza kumwambia mama, my mother, ya mkubwa.
Bi mkubwa, right? I'll catch a grenade for you. Vitu kama hivyo, right?
Baby, yeah, hapa.
Who that hapa?
Mimi labda Mmoja kati ya ndugu zangu.
Labda. Sijasikia labda.
Mmoja kati ya ndugu zako, right?
Ndugu yangu yoyote mimi naweza nika.
Uka sacrifice that bullet, eh?
Yeah.
Shime.
Shemela pia naweza nikafanya hivyo niki fresh tu.
Shemela naye fresh, eh? Vanilla.
Naombeni niongee tu kweli. Nataka kwenda mbinguni, sawa? Ni hamna yoyote.
Hamna yoyote za kusacrifice.
Hamna hata mmoja kwa kweli, mtanisamea, lakini so labda nikizaa mtoto wangu naweza nikajitolea maisha kwa mtoto wangu.
Nah. Hatari sana.
Lakini kwa sasa hivi mom, dad, mdogo wangu Kevin, I love you, lakini mtanisamea tu kwa kweli.
Maisha matamu, sio?
I'm sure labda you guys hamtaruhusu nijitoe kwa ajili yenu, kwa hiyo you guys mtakubali tu mchukue hiyo nani hilo jukumu.
Kujitoa kwa ajili yako wewe. Okay?
Wewe?
Mimi wadogo zangu sababu kwa wawili tu, so kati yao wawili yani mmoja yoyote tu fresh kilo safi.
Yeah.
Oa, design kama hii ni time ya kuweza kujua pia Instagrams na nini, tuwacheki wapi mafans waweze kutazama.
Nice. Yay, kwa kumalizia.
Yeah. Instagram tupo Wajomba TZ, andika Wajomba TZ utatupata pale. Mjomba Nyusto utanipata mimi. Ukiandika Mjomba Mwenyu utampata Bwana Daman pale.
Yeah.
Tupo. Na Twitter, sorry, Twitter, Instagram, Facebook Wajomba TZ.
Yes. Wajomba TZ, fanya kuwa follow this time, subscribe kwenye link at the bio na vitu kama hivyo. Follow me on Instagram @VanillaDama, shimmy shimmy yeah, shimmy yeah.
Follow me on Instagram and all social networks, Tibwa360. Shukran sana kwa wajomba kuweza kufika. Ngoma ndio hiyo hapo, nisogelee.
Yay!